Yo mazeni, kama vile ibada, kama vile kawaida, welcome again to our podcast mazeni, Khood Podcast tuko tunaifanya weekly mazee, imekuwa long week mazee, na leo tuko na mbogi kubwa hapa hivi, tuko na mkurugenzi mwenyewe Mkuru, alafu tuko na Chile hapa mazee, tuko na mrembo hapa ameweza, amebeba, akisimama mtaona amebeba.
Beryl. Cha kudanganya mbogi.
Anaitwa Beryl ama Belo ama ni aje?
Ni
Ni hivyo.
Mazee, vile inafaa mazee, imekuwa long week. Since last week tuliachana mazee. Mkuru inakuaje?
Na imekuwa fiti kabisa kabisa.
Ako fresh eh? Belo ni aje?
fiti kabisa.
Ehe.
Ni kung'ang'ana. Ni kung'ang'ana.
Leo umeamua kutu. Hmm? Leo umeamua kutu.
Na nini? Lazima mkufe.
Leo tukata kata mazee, eh?
Lakini hivyo ndio itakuanga kwa show though. Watu wazoee, mkwange mnazoea by the way.
Yeah. Watu wazoee.
Inabidi sasa juu.
Inabidi. Si yeye peke yake, maybe mtasuggest hapo kwa comment tuambie kama akuwe co-host wetu ama mnaonaje.
Ama
Mnipandishe cheo jamani.
Nyinyi ndio mtatuambia hapo kwa comment hapo chini mtuambie
yeah.
Pandisha, pandisha.
vile itakuwa.
Yeah, mazee.
Yep.
Imekuwa long week mazee kutoka last week na tumekutana leo. So a lot has been happening in the country. A lot of things have been going on. Mazee, Belo. Kwanza tukianzia kwanza magambe, machile.
Nataka kumweka kwa spotlight naona.
Hey, hey. Nimesikia ex wa Mulamwah ametoka soko.
Ayo.
Vile inafaa.
Mm?
Una expect tukae soko hadi lini?
Mm? Mm?
Hadi
Mm?
Lakini mbona tunamuita ex wa Mulamwah kila time? Si tuache tutoe tu hiyo nini?
Okay. Okay. Mwite kwa jina yake.
unataka itwa nani?
Ako na jina.
Mwite kwa jina yake.
Hata mimi simjui.
Sawa, ex wa Mulamwah. So the name says ametoka soko.
Cause Mulamwah ako na mtu though.
Uko na ex?
Mimi sina ex.
Mbona? Na hiyo umri yote una ex, kwani wachani?
Mi sina ex.
Jamani, unafaa uchange mboga.
Aish.
Mi sina ex.
Unafaa uchange.
Change mbo?
Mniambie kama niko na ex.
Belo uko na ex.
Wei, kadhaa.
Aish, aish.
Kadhaa.
Wewe umechange mboga mara mingi.
Ah, okay. Unajua si mi na change. Maybe ni wao wana change. Yeah.
Explain. Anastahili kutu explain by the way, atuambie.
Maybe ni wao wana change.
Atuambie form ni gani, form ni gani.
Okay. Naweza kuwa na ex lakini not willingly.
Oh. Unacheki zile stories za ukiachwa achika.
Oh.
Ushika kwa relationship hujaiacha msee.
Ndio.
Oh, kila chindu unaachwa, unaachwa, unaachwa.
Oh, nimetaka kusema sina ex. Unajua mnanichangamsha ni aje.
Wewe sema, wewe fungua roho.
Msikuwe hivyo lakini.
Yeah. So I nini away from ex wa Mulamwah. What has been happening, mazee? Kiona amezikwa.
Sali,
Anazikwa leo. Ama amezikwa.
Rest in peace.
ni leo, alikuwa anazika leo ama jana? Ni leo.
Yeah. Nilikuwa naona Gachagua anaenda huko kuwakilisha gava.
Acha his soul rest in peace.
Yeah.
Cha pumzike, hii dunia ina mingi.
Amepigana vita ya kutosha.
Gana vita ya kutosha mazee.
Imekuwa long, imekuwa long.
Acha pumzike. So tukuje kwa historia ya nani huyo msee? Huyo msee serial killer, huyo msee wa Mukuru. Mazee wiki imekuwa na story mob.
Kwanza tangu lini Kenya ikaanza kuwa na serial killer?
Zinajamiki inanishtua ni
Eh?
Tangu lini?
Tangu lini?
Serial killer tumeonanga kwa movie.
Kwa movie.
Kenya inatoa wapi?
si hivyo. Si hivyo, tatizo ni hii. Watu wanapatikana wamekufa Mukuru, alafu jamaa anapatikana a few days.
Aha.
Mbona gava sometimes haifanyangi vitu zingine hivyo?
Some
Haraka hivyo.
hivyo very fast.
Ati paka kenye like paka unaangalia tu mtu ni innocent, mtu hajafanya kitu.
Mazee.
Hata hiyo macho yake hata ikai ya mtu mwenye anaua jamani.
Mazee hizo macho zinakaa kaa za director
Alafu nisikia walisema eti anaua juu ya bibi yake.
Acha tu nifanye.
Jana
Eti bibi yake alimcheat ama alifanya nini? Story kama hiyo.
Lakini kuna kitu pia. Cause kitu ya kwanza alisema ati alianza na wife alafu ati 1 out of 40, 41, so hao wote ni
alianza na wife.
Sasa wife na wa 41 ina hiyo story na zinaingiana aje like
hata zingiani like mna
So amewa 42, ukitoa bibi yake ni 41.
one.
Lakini by the way, kitu inasumbua hii dunia tu ni mapenzi.
Ni mapenzi.
Juu sasa hawa 41 wanataka kusema ni wenye walikuwa wamekatia wanakataa ama
Zii, saa huyu jamaa kulingana na story yake anakuja street, anakubeba, sinaenda kukulipa after mechi. Anafika kijana kwamba
Because most of them ilikuwa tu ni mademu.
We chill, nitakulipa. Anapiga mechi sijui siku moja siku mbili, akishamaliza na wewe anakumada.
Lakini kitu inashtua watu ni hii. Huyu jamaa alibeba hizo mili peke yake. Cause juzi nimeona tena kuna vida fulani ya Eastlands huko. Watu walikuwa wamebeba garbage hiyo wanabebanga kwa mkokoteni. Alafu wanakadam tu kwa street tu.
Sasa si ni watu basi.
Alafu wakapotea like unaona nikawa hata wakachana na mkokoteni wakapotea.
Wakalost. Na si ndio hizo bodies mazee, alafu zinakuja kupatikana Mukuru.
Mtu mmoja hawezi fanya hiyo kazi.
Yo, ni tricky, ni tricky.
Hizo mili ni mingi kwa mtu mmoja.
Hizo bodies ni mingi. Alafu kuna clip na juzi ya CCTV na trend, makarau akiua msee. Alafu anamweka juu ya Land Rover mazee.
Kwanza watu wanasema Koome tu acha arudi, mbona wanamtoa? Acha arudi atuambie aje form ni gani.
Huyu jamaa Mukuru.
Wewe rudi kwa kazi tuambie form ni gani wewe. IG, former IG. Rudi tuambie form ni gani.
Alafu gava ina expect sisi Gen Z tuamini hiyo story. How now?
Sisi mafala.
Aje?
Majenzi si wajinga.
Sisi wajinga.
Si wajinga.
Sisi mafala juu.
Si nilisikia hata kuna wenye walikuwa wanapatwa na Colgate ama Si hizo zenye
Ma Colgate. Si ndio hizo kwa masi, hizo walikuwa wanataka nini mama mademos.
demonstration
Alafu kwani mademo walikuwa wanavaa panty za red.
walibai.
Hapo nao mmetucheza.
Walikuwa wanavaa panty za red msee.
Sisi wajinga.
Ha?
Mmetucheza tu.
Alafu zote ni mpya. Kwani hakuna panty ilikuwa imetoboka? We know ladies.
Na tunajuanga
Mnajua madem.
Wewe unataka kusema.
Tunajua madem. Tunajua madem.
na tunajua ngodha yenye ni mpya na nini mzee.
Hakuna panty. Na ngozi yenye ni mzee.
Na tunajua ngodha expensive
Umesema hivyo
Na yenye ni cheap.
ni cheap.
nika
Hiyo ngoza si ya Rwanda. Hiyo ngoza ni expensive.
Hiyo ni cheap hiyo.
Ni expensive. Igaba ili buy. Huh?
unaweza pata hata walishonewa kwa nani fundi mmoja.
Zote ni za red.
Unasema hivyo ukanikumbusha kuna msee aliniambia ati dem wewe vaa panti yenye jararuka unaweza pata accident.
Ero ni kali. By the ni ukweli by the ni
Hey.
Unaweza
ukweli.
By the way, unaweza pata accident upate unaji.
kwani ukipata accident unaenda kuinua miguu juu?
Hujui vile utafall mazee. Unaweza pigwa na nduthi hapo hivi alafu mnaanguka hivi.
So unajua ukipata accident si utakuwa damu. So damu itafunika hiyo panti.
Damu kwani uko utakuwa umepigwa kwa tumbo.
Na kwani si mtu maybe nani ulipigwa hiyo gari maybe ikararua panti. Sasa huwezi
Ikararua mpaka mali.
That was the accident. Ikatoanisha kila kitu kidogo tu ifikie pale hakustahili kufikiwa.
si ndio hizo machuma kama chuma inaweza nani mwili, si inaweza rarua panti upate hata imeraruka yote.
Lakini gava waache kutupima by the way.
Uko na ako kakitu kajuu tu.
Haya mazee, wache kupima vijana. Unajua wanapima vijana.
Ni ile tu ni respect tu, ni ile tu gava imesema, so tuko like ni sawa tu.
Ni kama wamelipa huyo mzee.
Obvious, sasa surely mtu hawezi ai ai.
Mazee.
Na unajua wanamlipa
So anamlipa akuja atokee tu kwa koti tu hivi, alafu at the end of the day si hatutajua aje kama aliingia sela ama kuingia.
na hata hawezi kuwa sentence.
Watu waambia wanaenda remand for 2 more weeks, for 2 blocks.
Obvious ataingishwa ndani.
Wamlipie flight aende huko US.
Mwambie usiipatikana hapa hivi.
Jamaa amewekwa safe house, jamaa amewekwa safe house, anakula vizuri, nini.
Ndio.
Unajua jana alisema alikuwa tortured sana ndo akubali enda serial killer. Mbona torture msee ndo akubali?
Lakini ni tricky though.
Uongo, si mimi sikumuona akiwa na alama yoyote.
Ai, kuna pale unafinywa uwezi hazionyeshi
Alisema aligonga gonga ma nini ma balls. Anafinya balls.
Si angekuwa anatembea hivi basi.
wakufanyangi kwa sura pale wana hii ndio public image.
Afanye kwa sura pa wanaona.
Ah, wewe ukigongwa hapo si kuna venye unaweza tembea hata mtu anasema yenyewe wewe.
Kama kuna ile clip ingine niliona wale, kuna wale wawili walifinywa finywa mpaka wakaonyeshwa clip vile wanatembea wakaona
Mazee.
Lakini kwa nini mnasikianga aje mkifinywa?
sure.
Tuache hiyo story. Kwa nini mnasikianga aje?
Kuguza balls. Eish. Unasikia ngazi ukigongwa ngumi kwa boobs.
Akiwa uchungu sana.
Ilikuwa ni uchungu sana yetu.
Like nyi mna exaggerate by the way.
Yetu ni very bad.
Next topic.
Unajua umebeba generation mzima bana. Alafu ai, hiyo generation.
Aje. Ah, ngoja nyinyi ni waongo. Mbona mkishikwanga ile time ya action?
Hiyo time najua mnakuanga gentle like.
Sikia, sikia.
Sikia vile anauliza.
Mnakuanga tu mnasemanga tu. Lakini kuna ile time uki Pause,
Ah, hapana.
Una
Si
pause, pause.
pause.
kuna hao watu wenye wanaendanga gym. Kuna hata mtu anaweza kushika gently.
Aha.
By the way. Si kuna hao wasichana unapatanga hapo.
Ma bed builders.
Yeah.
Unajua ukishika hiyo place,
Si kuna
Mkono yake ni ngumu.
unajua ukishika hiyo place unafaa kuihandle gently. Unajua ni generation bana. Ukiifinya unaweza nyonga watoto.
Wewe ni failure.
Utaharibu. Utaharibu madeni.
Alafu kuna mazee tumecheki mazee along the week kumehappen na wasee wamekuwa fired. Kuna wasee huko nje mazee wako jobless kama sisi. Eh?
Aha.
Alafu Murkomen anakuja hapa hivi anatuambia watch yake is not that expensive.
Ni sawa, uko na you got money though.
Just 900,000.
Ni pesa yetu ulikuwa unatumia.
Aki pesa.
Na kuna mtu huko kwa kijiji yao huko ndani mazee hawezi afford hata design.
Lakini kitu inanibore ni hao watu wa kwanza wanasema rudisha. Na the same same people unapata mtoto wake ana kazi. The same same people unapata ana 12 from morning mpaka evening apate hata hiyo 50, alafu anakuja
Hadi jioni. Aish.
Hiyo
ati huyu ni mtoto wetu, hakuna mambo cha mtoto wetu bana.
Ah, acha.
asi wanasikia vizuri like mtu kutoka kwao like ako kwa government, lakini
Naelewa hiyo nini Lakini si poa though.
Na unaumia.
Si poa though. Hao watu wa LD ni Elgeyo Marakwet ama nini?
Elgeyo Marakwet mazee, ile kijiji inaitwa aje?
ana watu wanakuanga wa primitive ni wale wa huko ndani.
Si ndio, si ndio sasa anasema ati mtoto wetu mrudishe mtoto wetu kwa kazi like.
Hata
Bana.
Lakini obvious tunajua.
Watch bana 9 soke. Na mimi navanga watch juu ya punch.
Tunajua Prezo
ah, we punch unaenda mbali. We wacha, unatudanganya. Ngoja, akona watch, akona watch hapa.
Ah, msikue hivyo, msikue hivyo. Hiyo watch mazee.
Hii ni punch.
Hiyo ni ya dhao, hiyo ni ya
Eh? Hii hapa, hii.
Ah, ikwenda.
Lakini tuongee ukweli, kitu expensive umeshaivaa from kwa kichwa hadi kwa mguu.
Nimewahi expensive. Nikipiga nini wardrobe yangu yenye natembea nayo siku moja. Eh? Eh, mazee naweza fika thao tatu kweli. Thao tatu mbona niende mbali.
Alafu ndo mtu mwingine anatuvalia milioni.
Alafu msee anafaa nini? Anavaa mi 1 point something, 1 point something no. 1 point 1.5 million mazee unatembea na kiatu sijui.
1.5.
Sasa si ako na pesa.
Kiatu ni chwani.
Lakini to be sincere, si
Si ako na pesa. Mnataka apeleka wapi pesa?
Belt ya chwani. Suti ya 200.
lakini si fair though. Si fair though.
Watch ya 9 so.
Lakini niliona nani ni Cherangany. Cherangany najua alisema ati kuna dola alipatiwa za China.
Joshua.
$100, $100 million.
Murkomen alipewa ama Chelang'ani?
Si alisema nani Murkomen alipewa.
Fuck. So not fuck.
Alipatiwa lakini hataki kusema. Yeye ndo anajua yeye. Yeye si alisema kwa nini fulani yeye.
Bana Chelang'ani si anajua.
Hizo tu hata angechukua eke shule pale kwa like
Sasa si ndio mpaka nani alikuwa na Onyonka alikuwa anasema si hao watu at least alisema kukula si anaelewa kukula si mbaya lakini kula na adabu.
Kula na adabu, ukijenga kijinga.
lakini unajua watu wa kina Murkomen hawajui hata kizungu vizuri.
Si ni kuleta na adabu. Ni ujinga tu. Watu wengine ni incompetent.
Primitivity.
Leo nimetumia hadi kizungu.
Hey, inaruhusiwa.
So by then niko na campaign za kukua, niko na campaign za kukua CS wa.
Mnipigie makofi. Mimi nitakuwa wa mchezo.
Au utakuwa unacheza roho za watu.
Lakini turudi kwa mnaona nani alitolewa tu kibahati mbaya tu like ule tu mimi nasema Machogu.
Shebeshe.
Machogu arudishwe bana education.
Walimkosea. Huyo mkisi wetu walimkosea by the way.
Walikosea Machogu.
Arudishwe, arudishwe, arudishwe.
Arudishwe.
Warudishe Machogu bana rada.
Mi kuna wenye nilibambika wakitolewa. Kindiki mmoja wao.
Moses Kuria.
Justin Muturi
Watoke.
Sasa ndio hata sikuwa nayo kwa naona kazi anafanya.
go home. Go home. Kwanza hata hajaonekana.
Sijui.
Wanalipwa tu bure.
Like kuna wengine hata sijui ati Njuguna sijui Ndung'u.
Njuguna Ndung'u ni wa finance.
Kwanza kuna mtu huyu ni wa National Treasury and nini
Kuna wenye hata hawajaisikika.
Si ndio finance?
Planning.
Eh.
Na kuna huyu Aisha pia aende home.
Aisha Jumwa.
Huyu jamaa huyu madhe.
Alishaenda, alishaenda.
Walieka tu watu kufill gaps.
Ati madhe aende home.
Alishaenda.
Kwanza hata alikuwa anasimamia sijui gender, culture, sijui and act, sijui what.
Alafu mademu anauliwa Mukuru.
Alafu kuna Aden Duale, yani kuna
Usikia Dandora alitoka tu hivi barracks, kulikuwa na sherehe huko, makeki zilikatwa.
si ndio, cause wanaelewa mbona.
Eh.
Alafu kuna Alice Wahome wa Lands, Public Housing and Urban.
Na uniulize bado nipige hivi.
Hiyo nimeassume. Alafu kuna Alfred Mutua
Alfred Mutua alikuwa wa tourism.
Lakini namhurumia.
Tourism. Lakini kuna ile time walishuffle ndo alikuwa wa foreign kwa
Ndo akakuja tourism.
Lakini ni kweli yako na HIV mse?
Nani huyo?
Alfred.
Akona?
maybe in quotes me I don't know.
HIV.
Oh yeah. Acha tuuliza nani, tuuliza naitwa je huyu girl wa Juliani.
Juliani.
Si alisema ni analipa.
Juliani.
Ati watu walikuwa wanasemaje ati ana kazi na ana bibi.
Ah,
Ulichekia challenge ngoma ya Chameleone.
Lakini alikuwa ana feel aje.
Rafiki yangu alikuja nyumbani.
ati mnajua venye hiyo kitu ni mbaya na mnacheka. Kukosa kazi, kukosa bibi.
Ai, nakupata bibi, kukua heartbroken.
Like hiyo sasa unafaa si ukufe tu basi.
Unakuwa na feeling gani ukipewa heartbreak?
Alafu
Una feeling aje ukiacha?
Hey, mbona umeuliza sahi?
we hiyo
Eh.
Unajua naweza kuwa emotional.
ni any other business.
Unajua naweza anza kulia sahi.
Unataka mwingine aanze kulia like
Anza kuwa
Sahi.
hata mimi nitakuwa emotional.
emotional.
Heartbreak.
Alafu Moses Kuria.
Muziki na ni bloody fucking ingine sana. The other day,
Lakini najua anasema ati ana regret like mbona ule ni mse, yes tunajua ni mse ana upstairs, lakini tukue tu yeye anasemanga ni zile tu maybe anapata amesema tu.
yeah, you should regret.
Mbona unasema ana upstairs?
No, you should regret.
Unasikia huyo jamaa anaongea. Yes ako na familia lakini surely ana upstairs.
Lakini si ungetumia jina ingine.
Ana upstairs.
Mwenye ataelewa ataelewa.
Unajua, there's a time tulikuwa tuna complain about nini fuel kuwa high.
Kama alisema hizi lipa nini interns do, mtu mzima unasema CS mzima anasema hizi lipa interns do.
So ni alafu
Hiyo ni nini?
ati kama mnaona mafuta ni expensive, enda mchimbe visima vyenu. Na wewe ni CS. Wewe ni CS wa hata regret must you have to regret Moses Kuria.
Lakini ana regret though. Alafu kuna Rebecca Miano.
Hata sikuwa najua ka.
Hey, Maino kidogo niseme Maino, pole Miano.
Miano alikuwa anafanya, Miano alikuwa ministry gani?
Lakini kuna hizi mani za investments na trade industry.
Trade sio CS nani Kuria?
Kuria ni public service.
Ni public service.
Hiyo ndio bado ako najua nani ni kama nani ako under him.
Nani?
Atwoli.
Oh, sasa Rebecca Miano alikuwa anafanya kazi gani shwari? Na nilikuwa msikia tu akiapishwa ile zile "I swear so help me God."
Kuna watu wengine walikuanga tu hapa yani.
Since then sijaimsikia "So help me God."
Ati Yesu?
Lakini unakumbuka Mbadi akisema ati acha tu watu wachukue, hata Ruto amechagua tu watu wake, acha tu waende nao. Cause mpaka wali debate wakasema sasa hata kama surely watu wako incompetent.
Acha waishie.
Leo nimetumia kizungu mingi.
Incompetent. Leo nilikuwa umejiload na kizungu.
Uzuri amewatoa yeye mwenyewe.
Hmm?
Alafu kuna Davis Chirchir wa Energy.
Chill chill. Walikuwa wa energy.
Oh, I think hakuwa na nini. Kuna watu wengine like, kuna watu wengine unaweza ona tu walikuwa tu sawa.
Ah, amekelewa.
As much as
Ni huruma.
okay, as much as aliwatoa, kuna mwenye alibaki, hiyo tunaongelelea, kuna mwenye alibaki anastahili kutolewa. Na ako close hivi.
Mm. Mm.
Wanaitwanga Tom and Jerry sijui na wanaitwa Tom and Jerry.
Mm.
Lakini wenyewe tumewapatia majina. Alafu kuna Soipan Tuya, ni Tunya.
Eh. So nakwambia kuna masisa hata sikuwa najua wanafanya kama wanafanya kazi.
Soipan. Hiyo alikuwa environment, hizi ni mani, environment and forest.
Angetoa hao wenye wanajulikana, acha hao wengine.
We.
Alafu kuna Zachary Njeru wa water and nini sanitation, sijui ni what what vitu kama hizo.
Saka Njeru. So what do you think, like, what's the way forward for Kenya?
Hata sijui wenye wanataka.
Unajarudisha ma politicians ama alete tu wase
Zi watu wamesema wasirudishe ma politician. Cause as much as wenye walikuwa ma politician hapa ni Murkomen, Alfred Mutua, Ababu Namwamba si alikuwanga nini?
politician bado.
Bado Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa, Justin Muturi.
Imagine mpaka kuna huyu mwenye alisema aliacha kazi yake, huyu Penina Malonza. Najua aliacha kazi yake.
Na kuwe
Eh.
Na si ni ile tu.
cabinet.
Yaani
Aden Duale unajua aliachanga ubunge ndo akuje, Murkomen aliacha useneta akuje, angeja tubaki tumgoje 27.
Murkomen the same. Mimi na hata angebaki tu seneta tu yani.
Sasa wewe ukiacha, si ukikuja ufanye kazi vizuri.
Kazi gani?
Kazi.
Huko gava kuna, kwa gava kuna.
Kuna mwanamke.
Inaona gava wanasema ati hakuna do. Gava iko na do.
Do ziko.
Gava kuna do.
Just misuse na misappropriation.
Kama watu wajaangalia nini kenye huyu seneta wa Kisii anasema, mwende muangalie hizo mavida zake. Huyu jamaa anasema vitu zingine crazy zenye hamjasikia. Huyu jamaa anasema ameanalyze, amepiga survey kali.
Mazi.
Enda msikilize nini seneta wa Kisii anaitwa Richard Onyonka bana. Tawaambia kila kitu. Huyu jamaa anaitwa Citizen kaa kila day.
But unajua msema ametrend Nigeria juzi nimeona ametrend Nigeria vibaya sana.
Si ndio? Cause anaongea ukweli. Paka alisema yeye anasema ukweli like mimi nimezaliwa pali kuna wealth, like niliona babangu akiendesha gari kubwa. So mimi bado mimi niko sawa, siko ubaya, unaona?
Eh. Aish.
Lakini sasa watu mnalikwa kwa gava alafu mnakuja kutuambia sijui nini hapa ujinga.
Corruption, corruption.
Mazee. We, kuna historia ya kuscrap women rep.
Corrupt.
Huyu wekaga Chile.
Tik, mimi naeka tik hivi yani inapita karatasi yote watoe.
Eh? Acha tusikize Chile anabonga nini.
Mbona mnataka watu wa women rep?
Okay. Floor is yours, tuambie.
Okay, the first thing, women rep, at least wanawake tuna feel like tuko included kwa government, si ndio?
The floor is yours.
Like at least tumepewa position kwa government. Na the second thing, kuna vitu wanawake like wana feel Kuna vitu tuseme kama si unasikia shule zinakuwa provided hizi always na women rep, si ndio?
Sasa naona hiyo ina make sense.
Si ndio? Sasa mkitoa, tutatoa wapi hizi vitu? Sienda na tuprovidea.
Lakini
Though nile most of them wako corrupt. Hizi vitu wanapewa, wanafanya venye wanafanya.
No. It's okay. The corruption is there even from the other side of men.
hiyo inakubalika, inakubalika.
Yeah, corruption is there from every gender.
Because tunajua.
Women rep hakuna kazi wanafanya one. Kama nataka seats you can compete with men. We have women there out there wenye wamecompete na men bado wakashinda. We have women
Lakini
Lakini
governors.
kuna
wacha nikwambie, mkisema tu compete na men, most probably men watapewa seats mingi.
Kazi
Hiyo ni kitu iko.
why? Si unaweza fanya kampeni ushinde mwanaume. Fanya kampeni zako, shinda mwanaume, peleka always kwa mashule.
mi kama kuna huu nini women rep wa Kisii huyu Donya. Mi sijui nani alimchagua, mi sikumchagua bana. Huyo hakuna kitu anatuambia. Hakuna kitu kazi anadu. For
Hata
So you see,
real.
mi siwezi mtetea.
Mi ukweli, mi mtu wa nini.
those are the examples zinafanya nini women rep watolewe.
Kuna women rep tunaona anafanya kazi, kuna huu wa Kisii nao zi. Watu wanamwona wako nyuma yake because of the money. Ai.
Ai.
Ni nini sasa? Wacha.
Akuende bana 2027 tunachagua mwingine bana.
Okay, the thing is, wacha hiyo seat ya women rep ikue, but mtu anachaguliwa kukua huko akuwe ni mwanamke ako na upstairs venye alisema.
Hatuwezi jua, anakuja anatuambia we can do this, we can do that after being elected.
Shida ya Wakenya, mnadanganywa na pesa.
Hata Ruto tunamjua.
Mtu anakuja anakupea so,
Obvious.
Hiyo nayo ni obvious.
unasema huyu.
Obvious. That's the Kenyan politics venye iko.
Ifai kukaa hivyo.
Unajua alafu unajua shida ingine ni
Bidhaa ingekuwa mimi ningetoa hiyo kampeni ya pesa kabisa. Mtu una kampeni na mdomo yako.
genuinely, si ndio? Like ile like mtu ana sema yenyewe kama ni wewe tunakuweka kwa hii
Usipeane pesa mahali.
Just the way US is.
kiti wewe.
Unaona kama shule venye watu wanafanyanga high school. Venye mtu anafanya campaign na anapewa tu genuinely ikae hivyo.
Hey, unakunuliwa mandazi kantini.
Lakini
Kantini tuliangi. Hey, hey.
unajua mpaka TZ wamesema yenyewe siasa ya Kenya ni ngumu kuliko any other siasa kwa country ingine.
Kwa countries wanajua Kenya is a different person.
Watu wameogopa Kenya mbaya.
Different person. Kenya ni different person kweli.
Lakini Kenya inanibore ni
Lakini
Eh?
like mbona kila nini iko na bursaries. Governor unajua ako na bursary.
Senator akona bursary, women rep, oh senator ana women rep, MP,
Senator akona kweli, senator zi, women rep, MP, pia MCA.
PKMCA.
Na kila nini inaallocatiwa huge money.
Huge money. There's money in Kenya
Alafu
alafu wanapeana 3K.
mazee. Aish, there's money in Kenya mazee. Let's talk about Trump. Tukimalizia hii story. Trump juzi amekuwa karibu kuwa assassinated. What do you think?
wanataka kuua Trump man.
Eh,
Lakini mnamisa aje?
Na ni imagine ni mtu zi like si,
Ngoja, unamisa aje kushow kuna niyo target?
kumiss inaeleweka juu umeshaishika hata ile gun peke yake. Huyo ni mseme
Wacha
ngoja,
sikia
nikwambie.
huwezi kuwa sniper no miss your target.
watu walisema like naisemaje like huwezi miss kama naona ili hapa kwa masikio hapa, hiyo ni msee maybe akuwa alikuwa si
Si ndio huwezi miss. Huwezi. Ah, si ati hakuwa.
No, like,
uchill
Hakuwa. Hiyo kitu imepangwa.
lakini ujue ndo uchaguliwe uende ku assassinate nani?
lakini watu walisema ilikuwa scripted.
Eh, ilikuwa scripted like ndo damu tukue real, pita kwa masikio.
Alafu anafanya hivi kama huyu mtu anatuambia nini?
Lakini silisikia
Bana.
Unafanya hivyo ni si wewe si black msee.
Hatuna ati hatunasikia si ndio alimada.
si huyo jamaa aliuawa?
Obviously ndio oi, US si kama country ingine msee.
Si unajitolea.
US wanakushika hiyo hata kama umejificha wapi unashikwa hiyo time.
Hiyo kitu ilikuwa plotted like aliambia msee tuko na million dollars kwa familia yako, wewe utakufa tu.
Wewe ukufe tu wewe.
Jue hizi kuacha nini? Hizi ni za kina FBI.
Eh, ndio, yaani wanaonanga.
Hawezi kuacha, unaona?
Watakumaliza.
So what we'll do, make sure usimpige, usiwe president. Future president. Piga masikio. We want to see blood. Want something yenye inakaa real.
Ama alikuwa anataka kumshtua.
Si ndio kumshtua. Alafu apate sasa votes za mercy. Za huruma. Okay. Za huruma.
Jamani.
Mazee yes, msini kwa tu vibaya.
Lakini pole, tunampea tu pole.
Eh, mazee sorry.
Sorry, kwa kizungu ni sorry.
Get well soon, mazee.
We're sorry.
Get well soon.
Ah, weke hiyo nani accent ya.
Hmm? Yeah, Kizungu. Hey, say what?
We're sorry.
You say what?
We're sorry.
We're sorry, man. We're sorry.
Nigga.
Sorry, nigga. Wish you were in your election, man.
You'll win.
Usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
So, Barry, before tumalizie, what's up?
Yeah.
Any stuff before we go into the
I mean,
Kuna story ingine ulisikia Kanini akisema ati ako proud of his career.
yes, unafaa kwa proud.
Career.
career ya Punani?
Yaani mpaka acha nikwambie kitu. Okay, mimi najua mademu wenye wako online fans ni wawili. But si hapo tu aende tu OnlyFans tu. Mbona akuja kutuambia? Alafu ako proud.
Bruno.
Unajua
So
Si ati
amesema juu
unajua
hainiumi lakini ni ile fanya kazi yako usituambie ni career bro.
acha fanya tu silently manze.
Unatuharibia watu hii hapa nje.
Fanya tu kazi yako, fanya kazi yako bana.
Unajua kuna we have daughters who are watching you, mazee.
Sikutaki uko fiti.
Ana advertise.
Uko fiti na kibati yako, kibeti
Ah.
Hiyo ni kuadvertise kazi yake. Si anataka client.
You have a daughter who is on TikTok anaona kanini vitu anafanya.
Na vile watu walikuwa proud mpaka
Mbona wewe watoto wako wakuwe TikTok?
Mazee.
Wa limit.
We. Hatuna kwanza maGen Z, zao maGen Alpha.
kwanza alisema mwache kumuita Shimo la Tewa. Lake Tanganyika, mtafutie jina ingine tafadhali. To the comments hapo mseme jina gani tumtafutie.
Rift Valley. Rift Valley, Rift Valley, Rift Valley.
Ama Lake Turkana hivi.
But that me I support her.
Si ndio kwa maana si deep. Oh, ni deep.
I support her.
Turkana si deep.
Ah, si deep sana. Tanganyika ni deep. Ndio kwa maana nasema Tanganyika by the way.
Eh.
So ni Lake Tanganyika.
Eh, ama vipi? Victoria ni deep kweli?
Oh, dem ni mrembo. Ni ile tu upstairs tu. Okay, ni brilliant lakini
Si, lakini unaona mwili yake jo. So bidhaa unajua watu wakifanya hivi.
usikuwe hivyo lakini usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo.
Like unajua by the way, hii generation tuko inaweza kupush ufanye vitu zenye hata hazifai.
Mhm.
So unaona
Eh, mazee.
Sikatai.
like madem kitambo si mlikuwa mnasema mnaangalia sura, si ndio?
Mhm.
Ikakuja mkaanza kuangalia nyash na body.
Mimi hata siku hizi siangaliangi matako.
Nyash. Nyash.
Sasa mtu anasema we mi sina hizi nitapata mume wapi?
Na kuna wengine wako kwa nye, inaitwa ngaje jegi, ni jegi.
Mimi siku hizi siangaliangi matako.
Ni?
Matako.
Mbona unafanya hivyo?
Eh?
Mbona unafanya hivyo?
Niko na confirm niko
Eh?
Zimia taka tu, yani kuna ile tu lazima tukue tu.
Bedha unaweza pata hata huyo Alisha ni heartbreak ilimlead to her.
Eh, ni heartbreak.
Bedha hey,
But anyway, at the end of the day, hiyo.
Hakuna heartbreak iko hapo.
aushaipigwa heartbreak?
At the end of the day ana hustle.
So umesema una ex?
Another topic.
Ngoja tuko hapo.
Mimi nimepigwa, mimi nimepigwa mbili.
Ushaipigwa heartbreak?
Hey, hey.
Ulifeel aje?
Ni tricky.
Ah, wewe wacha kwanza. Wachana na heartbreak, acha niwaambie.
Tuambie yako.
Ushaikuwa una cheat?
Mhm.
Tuseme uko na maboy karibu, tuseme kama mimi sasa tuseme niko maboy karibu watano ama seven hapo, si ndio?
Seven. Mhm.
Alafu sasa mi sina, sijasema hivyo sasa, nasema ni example.
Tuseme ama unakuwa. Mhm. Mhm.
Alafu sasa kwa hao seven unapata wawili wamekubo, si ndio?
Mhm.
Alafu hao wengine wamekunyamazia, sasa huna ile support system ya ku
Sasa unachagua ni nani ni nani.
Mhm.
sasa hii kitu inakupress hadi unasikia uandike status, nyinyi nyote ni maumbwa.
Mhm.
Men are dogs.
Men are dogs. Lakini ukifikiria tena nikiandika hivyo jamani ndaachwa.
Men are sufuria.
Ndaachwa na wote. Na hakuna kitu mbaya uachwe na wote, heri uachwe na mmoja.
So unaanza kubembeleza tena.
Hey, inabidi tu umejihumble jamani.
Unaanza kusimp. Eh?
Ah,
Pole.
How was your first heartbreak?
siku hizi hakuna kunini.
My first, hey.
Siku hizi hakuna kunini.
Let me tell you Maina.
Unajua Chile kuna siku alinipigia simu akaniambia, "Jimmy, mzee, mimi nataka kujiua." Ni nini?
Kazi.
Roho. Ngoja, lakini maboy mnakuanga wabaya. Imagine mi first heartbreak yangu, si nilikuwa nimedate for one month.
Mm? Mhm. Mhm. Ai mazee.
Niko tu nimetulia. Ikifika one month alafu jamaa anakuja anasema, "Eh, nataka kucommit, nataka tuongee."
Yaani uliachwa na one month.
Sasa mimi nadhani tunakuja kuongea kitu ya maana, maybe venye watoto tutapata watakuja.
Ngoja kwanza. Yaani uliachwa na one month.
Ngoja akakwambiaje?
Alafu akakuja akaniambia eti by the way, kuna kitu nataka kuambia.
Mm.
Aha.
I'm sorry.
Mm.
Si kuna venye niko na mchanganyiko. Sasa mnashindwa mchanganyiko wa nini?
Mm.
Eti kati ya wewe na ex wangu sijui napenda nani.
Wadamu.
Jamani! Ati all I want is you to give me a break.
Naona
I think about this.
hiyo ukisikianga tu mtu anakuambia break, wachana tu na.
Oh. I need a break. I need a
Wachana tu na.
Eti I need a break to think.
break. I need a break.
Hiyo break.
Hatujaachana babe. Hatujaachana, ni break tu.
Si unajua mimi ni fala. Hiyo time nilikuwa shule.
Mm.
Nilimwambia aje?
Kafastia.
Ilikuwa bidhaa tufanye exam the next week. Alafu hiyo wiki ingine tukuje home. Nikamwambia wewe fanya aje?
Eh. Mm.
Wewe jifanye tu unanipenda. Nimalizie tu exam nikienda home.
Ulikuwa unampenda, ulikuwa unampenda.
Nilikuwa na simp.
Si kusim, hiyo si
That's hiyo si kusimp.
Hiyo ni
kusim.
Like hiyo si kusimp.
zaidi ya hiyo. Hiyo ni zaidi ya kusimp.
Sinamwambia wewe tujifanye tu unanipenda tumalizie hizi wiki mbili.
Lakini inaumizanga watu hapa ni mapenzi, mapenzi.
Ni mapenzi mazee.
Mimi by the way Mungu hata anatuanga Mungu makosa.
Bro, mapenzi mapenzi eh?
Mungu angetuumba tu venye una grow unajua tu yule ndo demu wangu, yule ndo nitaoa. Una grow tu na yeye.
Aje sasa,
Tricky,
Una grow tu na yeye.
aje.
tricky, but
Mnasema aje juu mnataka
Na si lazima utest.
kutest mboga different different.
mi me out. Mi out. Mi out.
Acha kusema way out.
Next topic.
Tuko hapo. Sasa hivi mkoro wako uko na mademu ngapi?
Like, I mean,
Uko na mademu ngapi?
Mimi sina demu.
Kuna mwenye amepata. Unaweza pata. Unaweza pata uko na wangapi?
Siniulize, siniulize, siniulize. Ladies and gentlemen,
Address the nation.
Introducing another segment
another segment of the Khood Podcast mazee.
of the Khood Podcast. Lakini zi.
Eh?
Lakini mimi napendanga mtu akiwa proud na msee wake. Mimi napenda hiyo kitu.
Yeah, sure. We call it a day on the second episode of the Khood Podcast. Na leo nimekuwa na mbogi kubwa hapo mazee. The mkurugenzi, but then wewe jana nilisikia unafuata nayo uchange. Ujiita hata mkuru ama mkuru mwezi.
Ah, hiyo shida yao.
Timkuru mwezi.
Mkuru mwezi.
Hiyo ni shida yao.
Nimekuwa na Frank Mkuru mwezi, eh?
Sawa, naitwa Frank basi. Eh.
Mkuru mwezi. Karibu akuje mwizi.
Mkuru mwezi.
Sasa hiyo ni shida yao.
Eh? Na pia nimekuwa na chile mwingine hapa hivi mazee msupa. Aitwa Beryl Bello.
Leo tumeamua kuwa nini?
Belo, belo, belo.
Alafu at least mfurahie.
Unajua watu huwa wasemi hiyo jina vizuri. Ni Beryl.
Wanasema. Si ndio ni Beryl?
Alafu kwa spell kuna watu
Aha.
Ndio ngumu.
wanasemanga Bely.
Ni Beryl.
Haifai kuwa hivyo. Ni Beryl.
L.
Bello.
Eh, mazee,
Umesikia?
Bello.
mazenzia. Hey, hey.
Tuambie hapo kwa comments.
See you next time mazee, kwa comments mtuambie kama Bello ingie kwa panel ama kujange tu siku anajisikia.
Mnipandishe jamani, mnipandishe cheo.
Until next time mazee.
Ndawabamba, ndawabamba.
Atawa?
Umesikia atawabeba.
Till next time mazee, bye bye.
Peace out.
Wazee.